Vijana kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii limefanyika jijini Dar es Salaam kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana ambayo hufanyika Agosti 2 kila mwaka. Taarifa zaidi na McDonald Molel.
Celestini Mushi ni mkurugenzi wa idara ya kimataifa kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Amesema katika malengo ya milenia, serikali imefanya vizuri hususan katika elimu na vijana, huku malengo hayo mwisho wake ni mwaka huu, na sasa serikali inaelekea katika kutekeleza malengo endelevu.
Sasa tayari shaanza mchakato wa kuanzisha malengo mengine mapya yatakayorithi malengo ya milenia. Mchakato umemalizika tarehe 2 mwezi wa 8 na tumekubaliana kwenye malengo mengine mapya 17 na targeti zake 169. Malengo ya 17 sasa yanalenga katika kumkomboa kabisa mwananchi katika dunia hii kutoka kwenye umaskini uliokithiri.
Mushi ameongeza kuwa kuna baadhi ya malengo ambayo Umoja wa Mataifa hauwezi kuyatatua ikiwa ni pamoja na barabara.
Kuna malengo yanayohusu miundombinu, kuna lengo linalohusu ukuaji wa viwanda, kuna lengo linalohusu jitihada za maksudi kupunguza utajiri kati ya watu wa nchi moja na kati ya mataifa mengine. Kuna lengo la kukuza kilimo kwa haraka. Kwa hiyo malengo yote haya 17, lengo lake kwa kweli kubwa ni lengo namba 1 ambalo ni kuondoa umaskini wa aina zote kwa binadamu.
Shughuli au masuala ya kiraia, michakato ya kisiasa, kwa sababu ya kutambua nafasi ya vijana katika kuleta mabadiliko na kuwa sehemu ya mchakato wa kuhamasisha mabadiliko na kuwa suluhisho la matatizo ambayo jamii wanayoishi inawazunguka. Na hii ni kwa sababu vijana ni sehemu kubwa ya watu leo duniani, robo ya watu wote duniani na miaka 24. Kwa hivyo ukiangalia utaona kwamba vijana wanao nafasi kubwa na muhimu ya kutoa mchango wao, kuifanya sauti yao isikike. Umoja wa Mataifa unaamini katika nguvu ya vijana, unaamini katika nafasi ya vijana na unaamini kwamba changamoto za dunia haziwezi kupata majibu yake kama vijana ambao ndio wengi hawatashughulika au hawatahusishwa kikamilifu.
Vijana wote duniani wanatarajia kuadhimisha siku ya vijana duniani ambayo hufanyika kimataifa kila mwaka Agosti 2. Kitaifa itafanyika jijini Dar es Salaam na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fenella Mukangara. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam. Akielezea lengo la kongamano hilo, afisa habari kutoka kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa hapa nchini, Usia Nkhoma, amesema.